Tuende katika mbilinge za michezo. Kama ndo kwanza unawasha runinga yako muda huu, karibu katika mbilinge za michezo sehemu ya kwanza, na tunaanzia hapa nyumbani ambapo mara baada ya klabu ya Azam FC kupoteza dhidi ya Yanga siku ya juzi, Mrundi Bahati Vivia ambaye anatarajiwa kuiongoza Azam FC kwa sasa baada ya uongozi wa klabu hiyo mabingwa mara moja wa ligi kuu soka Vodacom Tanzania bara kufikia makubaliano ya pamoja na Alisika Cioaba ya kusitisha mkataba wake. Kupitia ukurasa rasmi za mitandao ya kijamii za Azam FC wamethibitisha hilo pasina kuweka wazi sababu za kufikia uamuzi huo. Pamoja na mambo mengine, wamemtakia kila la heri na kumshukuru kwa mchango wake chanya katika kipindi chote alichokaa kikosini hapo. Naam, na tukisalia katika ligi kuu soka Vodacom Tanzania bara kuviangazia vilabu vya hapa nyumbani, moja kwa moja tuelekee katika mtanange ambao utapigwa siku ya Jumapili kati ya Simba Sports Club dhidi ya Plateau huko nchini Nigeria, ambako tunaambiwa kuwa mashabiki wa Simba mkoani Arusha wana imani kuwa timu yao ya Simba itaibuka na ushindi kwenye mchezo wao wa raundi ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Plateau United FC ya nchini Nigeria. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Tuko vizuri, tumeenda na kikosi kizuri, Chama yuko vizuri, Bwale yuko vizuri, Boko, Miquissone. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi wowote kuhusu ushindi. Nachofikiria tu mimi ni kwenda nusu fainali ya klabu bingwa, sababu game ya kwanza inashinda, ya pili inashinda makundi. Hakuna kunisumbua kwa sababu ukiangalia nchi nyingi ligi zao zilisimama kwa sababu ya corona, lakini sisi tumecheza sana. Kwa hiyo bado tuna ule moto wa kushinda. Kwa hiyo kesho nahisi kama sio goli tatu tutawakata hata 4. Na wakikaa vibaya inaweza katokea Coastal Union.
Wanacheza bila mashabiki, kwa hiyo wachezaji wanatakiwa watumie hiyo advantage kwa wanapata mechi ambayo hakuna watu ambao anawazomea. Wakija Taifa wale watapata mashabiki ambao itakuwa tunawashangilia au tunawapa support. Kwa hiyo nadhani hii ni wakati wetu sasa Simba angalau tuwatoe na tuende kwenye awamu nyingine tuweze kufanya vizuri.
Mimi naamini Simba tumeenda kule kupata point. Tusipopata point, tupate hata pointi moja turudi nayo, advantage kubwa, ushindi tutaupatia hapa nyumbani. Ila kusema kweli, wa Nigeria hawatatoka, lazima tuwafunge.
Wachezaji wako vizuri, kikosi kiko vizuri. Kikubwa tunashinda. Yeah, nahisi yani mashabiki wa Simba sina wasiwasi. Hata tukipoteza kule, zimetokea hata msimu uliopita tulipoteza na AS Vita kule nyumbani tukashinda. Tukapoteza na Al Ahly nyumbani tukashinda. Kwa hiyo nahisi tusiwe na wasiwasi.
Naam, tukisalia hapo hapo katika mchezo wa Simba dhidi ya Wanigeria wale Plateau. Tutazame sasa kwa uchache. Mwenzetu Ramadhan Goda yupo huko, pengine unaweza kuwa unajiuliza kipi kinaendelea, wamefikia katika hatua gani Simba, maandalizi yakoje? Mwenzetu Ramadhan Goda yuko Nigeria na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Siku ya pili tangu mabingwa wa Tanzania Simba Sports Club watue hapa Abuja nchini Nigeria kutokea Tanzania kwa ajili ya mchezo wake wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Plateau United ya hapa Nigeria. Na leo hii Simba katika kambi yake wamepata bahati ya kutembelewa na mwenyeji wao ama miongoni mwa wenyeji wao kwa maana ya balozi wa Tanzania hapa katika kituo cha Abuja nchini Nigeria, Balozi Benson Bana, kwa lengo la kuweza kuwapa hamasa, salamu zake, lakini pia kuwaombea kuelekea katika mchezo wake dhidi ya Plateau United hapo siku ya Jumapili.
Sisi ni faraja, ni heshima kwa taifa letu kwamba timu yetu ya Simba, timu pendwa, klabu bingwa yetu inakuja kucheza Nigeria. Tumejisikia furaha, tumeona ni heshima, na sisi dua yetu ni kwamba Simba waende Jos Plateau State wapate ushindi. Sisi tunachotarajia ni ushindi. Hiyo ndio vocabulary tunataka tuisikie, ni ushindi tu. Nchi yetu imeshinda vita vingi, tumeshinda vita dhidi ya corona, tumeshinda vita dhidi ya dhika, tumeshinda vita dhidi ya watu wanaotakia mabaya, tuko kwenye mapambano ya vita kiuchumi, tutashinda. Na tunataka Simba iende Jos Jumapili ishinde, Jumatatu turudi Dar es Salaam kwa vifijo na mbwembwe. Sisi ni heshima, na sisi kama ubalozi tutafanya kila tunaloweza lililo ndani ya uwezo wetu kwa mujibu wa taratibu zetu kuhakikisha ziara ya Simba nchini Nigeria, shirikisho la Jamhuri ya Nigeria na jimbo la Plateau mjini Jos inakwenda vizuri, na tumefurahi sana tulivyopokelewa, mazungumzo mazuri, Viongozi wa soka wazoefu tulivyojadiliana nao, nafikiri tukiyafanyia kazi yote hayo, hali ya usalama, hali ya ushindi itakuwa mbele yetu.
Ugeni huo na matembezi hayo ya Balozi Benson Bana katika kambi ya Simba Sports Club ulipokelewa kwa namna ya furaha na wachezaji wa Simba, na kwa niaba ya wachezaji, mlinda mlango Aishi Salum Manula akatoa shukrani zake kwa Balozi Bana baada ya kuitembelea kambi ya Simba leo hii.
Kama wachezaji tuko hapa kwa ajili ya kushindana na tuko kwa ajili ya battle dhidi ya wenyeji wetu, na kwa pamoja tumejiandaa vizuri na tunashukuru kwa mchango wako kuja kutusalimia, na imani yetu tutaendelea kwa pamoja na tutaendelea kushirikiana nawe, na kama kutakuwa kuna matatizo basi hatutosita kukuona. Kwa hiyo tunakushukuru na tunakukaribisha kwenye hoteli tumelofikia, japo wewe ni mwenyeji wetu sio usawa kukukaribisha wewe, unaweza kutukaribisha, lakini pia tunashukuru kwa mchango wako. Asante sana.
Na kwa niaba ya benchi la ufundi, kocha wa Simba Sven van der Broek naye pia akawa na la kuzungumza kama shukrani kwa Balozi Bana kutembelea kambi leo hii.
Very welcome that you come to our hotel to give us your support, because we will, and also your strength to help us in getting a good result on Sunday here in Nigeria.
Tumekaribia sana. Tunafurahia wewe kuja hotelini kwetu na kutupa nguvu, kwa sababu tunajua mchango wako ili tuweze kupata matokeo mazuri Jumapili hapa Nigeria.
We are happy to have you in Nigeria, and God willing, we will join you in Jos, Plateau State, to witness the match of the year.
Tuna furaha kuwa nanyi hapa Nigeria, na Mungu akipenda tutakuwa pamoja kule Jos, jimbo la Plateau, kushuhudia mechi hii ya mwaka. Hayo yamekuwa ni matembezi ama kutembelewa kwa kambi ya Simba na balozi wa Tanzania hapa katika kituo cha Abuja nchini Nigeria, Balozi Benson Bana, na uongozi wa Simba kuonesha shukrani, nao pia wakapata fursa ya kumkabidhi jezi rasmi ya klabu ya Simba kama zawadi, lakini pia kama shukrani kwa yeye kutembelea kambi ya Simba, kwa maana ya kuonesha ushirikiano na klabu ya Simba na msafara mzima ambao umetua hapa Abuja. Na shika hili, mchezo huu unakwenda kuchezwa siku ya Jumapili kwa maana ya Novemba 29 na sio Novemba 27 kama ilivyojuzwa hapo awali. Ni Novemba 29, mchezo wa raundi ya awali mkondo wa kwanza kati ya Plateau United ya Nigeria dhidi ya mabingwa wa Tanzania Simba Sports Club.
Hapo tunaambiwa kuwa wapenzi wa soka ulimwenguni wameendelea kumlilia gwiji wa kandanda wa Argentina na dunia nzima Diego Armando Maradona ambaye amefariki dunia siku ya juzi. Nchini Hispania, bendera za uwanja wa Barcelona Nou Camp zimepepea nusu mlingoti ikiwa ni maombolezo ya Diego Maradona ambaye amewahi kuichezea timu hiyo kati ya mwaka 1982 hadi mwaka 1984. Naye nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Cameroon, klabu za FC Barcelona, Inter Milan na Chelsea, Samuel Eto'o amesema kuwa Maradona ameacha alama kubwa kwenye mchezo wa soka na ataendelea kuwa mtu wa mfano kwa kizazi cha sasa na vingi vijavyo. Tukiachana hapo sasa, tuende katika ndondi au vitasa, ambapo tunaambiwa kwa kuelekea usiku wa vitasa leo katika ukumbi wa PTA Sabasaba jijini Dar es Salaam, katika pambano ambalo litahusisha mabondia Ibrahim Class wa Tanzania na Simon Ngoma kutoka Zambia, wamepima uzito, yani face off. Taarifa ifuatayo ina undani wa hilo.
Tukio la leo hapa Neverland Hotel tunapima uzito na tayari mabondia wameshawasili ukumbini hapa kwa tukio hilo kubwa kabisa kuelekea katika pambano hilo ambalo litakuwa pambano la kimataifa litakalosindikizwa na mapambano matano ya mabondia wa ndani. Na hapa sasa namkaribisha Evarist Ernest ambaye anatoka Mopao Entertainment, wenyewe ndio waandaaji wa pambano hilo kubwa kabisa. Ukiangalia kwa macho ya juu juu unaweza ukasema pambano hili limeandaliwa kwa hadhi ya chini, lakini limeandaliwa katika hadhi ya kimataifa. Hivyo pale PTA kuanzia majira ya saa 10 kamili, saa 12 za jioni moto utaanza kuwaka.
Hii ni upendo, mimi kwangu naona kama ni upendo, na nawashukuru sana watu wote ambao wamejitokeza leo. Na hii mimi inanipa moyo sana, kwa sababu unapoandaa kitu watu unaona wengi wanajumuika kama hivi, ni jambo la faraja sana.
Maandalizi sasa kuelekea hapo kesho, tulikuwa tunasema tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, lakini leo hii ni tarehe 26, siku ya kupima uzito. Kesho ndo siku yenyewe. Umejiandaje? Mmejiandaje kuhakikisha Watanzania wanapata ile burudani ambayo wewe umekusudia kuwapa?
Mopao Entertainment ina historia nzuri tangia ianze mapambano yake.
Hatuna kona kona mpaka sasa hivi, na hili pambano ni kwamba mpaka sasa hivi tumejiandaa vizuri, maandalizi yote yamekamilika, na hata jana nilikuwa na kamisheni za kulipwa.
Toa sauti basi. Toa sauti.
Nilikuwa na kamisheni ya ngumi za kulipwa kwa maana ya kusubmit malipo yote ya mabondia. Kwa hiyo jana zoezi hilo nililifanya, na vile vile na wataarifu mabondia wote kwamba wafikirie tu kupambana kesho kwenye pambano lao. Wasifikirie zile 2% ambazo kamisheni imeelekeza kukatwa. Nimelipa 2% kwa mabondia wote. Kwa hiyo kile ambacho kinabaki kwa bondia, balance ambayo imebaki baada ya kuchukua advance, ataipata pesa yake yote. Mopao Entertainment imemlipia kila bondia 2% ambayo ni maelekezo ya kamisheni, kwa maana unapocheza mechi ndani ya nchi yako unakatwa 2%. Kwa hiyo taarifa rasmi kwenu mabondia wote, kesho baada ya kushuka ulingoni unachukua pesa yako iliyobaki iliyokamilika.
Zoezi ambalo tunataka kufanya sasa hivi ni zoezi la kuonesha mkanda wa GBC ambao Evarist Ernest almaarufu kama Mopao anataka tuonyeshe mkanda huo ambao kesho ndio unatafuta. Huu ni mkanda ambao hauna mwenyewe, mkanda ambao uko wazi, yeyote atakayeshinda ndio atapata mkanda huu. Mkanda unafunguliwa huu jamani. Mkanda unafunguliwa. Mkanda umetoka wapi baba?
Huu umetoka Ujerumani.
Mkanda umetoka Ujerumani. Umepanda ndege na corona hii?
Umekuja kwa njia ya meli.
Inaonekana umetumia siku nyingi sasa kupiga Tanzania.
Ndio maana maandalizi, unapotaka jambo lako liweze kuwa sawa sawa, lazima upate muda mzuri wa kuandaa.
Aya, fungua tuone. Mkanda ndio huu hapa, mtazamaji wa Azam TV, huu ndio mkanda ambao kesho unagombaniwa, watu wanauchezea ili waweze kupata mkanda kati ya Mtanzania Ibra Class Mawe pamoja na Simon Ngoma kutoka kule nchini Zambia. Ibra Class huyo akipima uzito kilo 60, 60,
60.5 wapo katika uzito 59.9, 59.9.
59.9. Maana yake ina maana gani?
Wanacheza haina nzuri.
Wanacheza bwana, pambano hili lipo, pambano hili lipo. Face off.
Kwa waliolipia vingamuzi itakuwa weekend tamu sana hii. Ijumaa ndondi, Jumapili Simba dhidi ya Plateau. Good luck pamoja na Messi. Tukutane katika sehemu ya pili ya Mbilinge za Michezo.
Tutafanya face off.
Au sio? Unayaweza lakini?
Nayaweza.
Asante sana.